Nilivyozaliwa nimezaliwa tofauti na binadamu wengine. Na mimi napika sana, napika vibaya mno. Nimezaliwa ni mtoto mkubwa sana. So mimi nimekuja kuingia kwenye mahusiano rasmi na miaka 27.
Mtazamaji wa Kajenjere TV, ni siku nyingine tunakutana hapa, na leo nipo Chang'ombe jijini Dar es Salaam, na kilichonileta hapa ni kukuletea story ama kupiga story na mtu mrefu tunaweza kusema kuliko yoyote yule unayemfahamu hapa Tanzania. Huyu ni Bwana Julius Marwa. Atatueleza ni zaidi ya miaka 10 tangu tumfahamu wa Tanzania, na pengine ni vitu gani ambavyo amevipata kuanzia tumfahamu na aina au umbile lake kwa ujumla. Ana urefu wa mita 7.5 na ni kasoro huyo tunayozungumzia, lakini anaishije na ndugu jamaa na marafiki? Yeye ni mtoto wa ngapi? Asili yake ni ipi? Yote hayo utayapata hii leo kutoka hapa Dar es Salaam Chang'ombe. Niko na Bwana Julius Marwa. Julius, mambo vipi?
Mambo poa, fresh kabisa.
Fresh kabisa. Hapa tulivyokaa kama vile mdogo wako, si unampeleka shule, yani vitu vile tofauti, si ndivyo?
Yeah,
Unajisikiaje kuwa mtu aina hiyo?
mimi binafsi najisikia vizuri sana kuwa na muonekano kama huyu kwa sababu niko very unique, tofauti na watu wengine, najisikia vizuri sana.
Sana.
Lakini miaka ya nyuma kidogo, wakati niko mdogo na kuwa, nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu watu walikuwa wananitazama kwa mtazamo tofauti, watu walikuwa wananishangaa sana. Kwa hiyo nilikuwa sina ule uwezo wa kuhimili au kuwa na ile confidence ya kuhimili watu ambao wananishangaa na watu ambao wananifatafata. Nilikuwa na uoga fulani. Lakini sasa hivi nafurahia umbile langu. Yeah.
Na tangu tukufahamu kama nilivyosema takriban miaka 10, asili yako kwanza ilitokea wapi?
Yeah.
Umetokea wapi hadi kufika hapa Dar es Salaam hadi watu tunakufahamu?
Mimi kwanza ni mzaliwa Chato, nimezaliwa Chato na nimekulia Mwanza. Mama yangu ndo mwenyeji wa Chato, baba yangu ni mtu wa Musoma. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa Mwanza. Sana sana nimekulia Mwanza toka niko mdogo mpaka ninasoma shule ya msingi Mwanza, na maliza shule ya msingi na kuja Dar es Salaam kusoma sekondari. Yeah.
Katika kusoma kwako ulikuwa unatamani fani gani kulingana labda na umbile lako? Pengine unasema ili nikianza shule nataka kuwa mwalimu, mwingine nataka kuwa hivi. Kwa muonekano wako, picha ya haraka haraka ilikuwa inakujia unataka kuwa nani?
Kwanza kabisa mimi wakati nasoma, nianze awali kwanza, wakati niko shule ya msingi. Unajua mimi nilivyozaliwa nimezaliwa tofauti na binadamu wengine. Nimezaliwa ni mtoto mkubwa sana. Maana tumboni kwa mama yangu nimetoka na kilo 8. So katika ukuaji wangu nilikuwa kwa tabu kutokana na muonekano wangu, umbile langu. Hata nilipofikisha miaka 7 ile ya kwenda kuanza shule darasa la kwanza, nilipopelekwa shule nilikuwa napata changamoto sana kwa wanafunzi wenzangu. Kwa kila mwanafunzi ananiona mimi niko tofauti na yeye na wao. Kwa kuna wengine wananitania, kuna wengine wananitukana, kuna wengine wanananili. Sasa katika mambo kama hayo, mimi ilikuwa ni ngumu kufikiria kwamba nataka nisome niwe nani. Mara kadhaa, mara nyingi nilikuwa nafikiria kila nikienda shule, nafikiria leo nikienda shule nitakutana na changamoto gani. Jana walinitukana, jana waliniambia hivi, leo nitakutana na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu wa fikra hizo kila siku, kila siku. Mpaka naanza darasa la kwanza na maliza darasa la 7. Mi of course nilikuwa ni mtoto mmoja mpole sana shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonewa, nilikuwa napigwa hadi na watoto wadogo. Wananiona kama kifurushi tu fulani hivi, wananionea, wananipiga. So hiyo hali ilinijengea kwamba mimi nisijue ninasoma nataka kuwa nani. Mimi kwa jua tu nisome nimalize darasa la 7 basi.
Basi.
Ila nilivyobahatika kuja Dar es Salaam na kuendelea na sekondari, huko ndo nilikuja kujiona mimi Julius nataka kuwa nani. Yeah, kwa sababu baada ya kufika Dar es Salaam sekondari, mimi nilikuwa napenda sana masomo ya art. Pia napenda sana mambo ya sanaa na michezo. Sanaa kwa mambo ya kuigiza, pia kwenye mchezo nilikuwa nacheza basketball. Na actually mimi basketball ndio imenisomesha. Yaani kipaji changu ndio kimenisomesha mimi.
Okay.
Na nimesoma shule kubwa tu, ada zaidi ya milioni 3, lakini mimi nilikuwa nasoma bure, nilikuwa silipi hata shilingi.
Kweli muonekano
Yeah, kutokana na muonekano wangu na kipaji changu.
sawa.
Yeah, kwa huko ndo nilitengeneza future yangu taratibu.
Kwenye basketball umeishia wapi?
Basketball bahati mbaya sikufikia malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea hapo awali, kwa sababu mimi nilikuwa nina dream au nina ndoto za kwenda kucheza Marekani, ligi ya kikapu Marekani ya NBA. Lakini ndoto zangu mimi ziliishia njiani kwa sababu niliwahi kupata scholarship ya kwenda Amerika mwaka 2017 na nilienda nilikaa zaidi ya mwaka mzima. Ya baada ya kwenda kule 2018 mwishoni hivi nimerudi na nilifanya vizuri. Nilifanya vizuri kwa sababu nilienda kama kufanya majaribio kwa muda wote ambao nimekaa huko. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unasafiri kwa mara ya kwanza kwenda nchi za watu especially Marekani, lazima urudi kwenye nchi yako, ule muda wa visa uliogongewa ukiisha, lazima urudi kuja kuongeza visa nyingine. Kwa hiyo mimi nikatoka kule nikarudi kuja kuongeza visa mwaka 2018. Kwa hiyo niliporudi, na unajua hali zetu za huku Tanzania kipindi hicho nilikuwa sina kazi, sina kitu ambacho kinaniingizia kipato. So pia nilikosa watu wa kunisupport. Kwa hiyo nimerudi nikaanza moja kwanza kutafuta fedha ili niweze ku afford visa nyingine, kukata visa nyingine. So iliniwia ngumu na ilichukua muda. Ilichukua kama nafikiri miezi mitatu minne mpaka kuja kupata hiyo hela kwamba naenda kukata visa. Bahati mbaya COVID ndio ikaingia 2019 mwanzoni. Sasa mimi kilichokuja kufifisha ndoto zangu ilikuwa ni COVID-19. Kwa hiyo nilipiga sana nchi mimi niliyokuwa, mimi naenda kuna jimbo moja linaloitwa Seattle. Seattle iko Washington DC. Kule ile COVID watu walikuwa wanakufa kila siku. Kila siku almost watu 500, 400, 500 wanakufa kila siku. Kwa hiyo hata wenyeji wangu kidogo walishake kidogo kiuchumi. Nafikiri watu wengi walisimamishwa, kukawa na lockdown nyingi. Kwa hiyo nikashindwa tena kurudi na COVID imepiga zaidi ya miaka 2.5. Kwa hiyo nikaona sasa, unajua ukisha kuwa mwanamichezo afu ukakaa miaka 2.5 uchezi, na maisha ya kwetu hapa Tanzania ni magumu kwa sababu timu zipo za kuchezea, lakini sasa mimi sina klabu ambayo naweza nikaichezea ikanilipa mshahara. Na kwa upande wa kikapu kidogo, mchezo wa kikapu uko nyuma kidogo,
Sahihi.
hawajautazama kama ulivyo mchezo wa football. Mpira wa miguu wachezaji wanalipwa vizuri, ila upande wa kikapu mchezaji anacheza hata ile kwa mwezi kupewa 200,000 mshahara hakuna. Kwa maisha yakawa ni magumu, ikabidi mimi nijichanganye kufanya kazi. Kwa hiyo ni stop kidogo basket, nikawa nafanya shughuli zangu za kukidhi mahitaji ya hapa na pale, kwa sababu pia nilikuwa nimepanga, nahitaji kulipa kodi, kufanya hivi. Kwa hiyo nikawa na muda mwingi sana hutumia kufanya kazi. Lakini mimi focus yangu au malengo yangu bado yako pale pale. Naamini ipo siku moja nitakwenda Amerika, nitaendeleza ndoto yangu ya kufanya ile ya kucheza kikapu, kwa sababu kipaji hakipotei. Mimi na kipaji kwa sababu nimeanza kucheza basket na umri mdogo, miaka 17, 16 nimeanza kucheza. So mpaka sasa hivi yuko kwenye damu. So hivyo tu.
Sawa. Tushafahamu kwamba umejikuta sasa umeshaingia kwenye basketball. Tuzungumzie umaarufu wako sasa. Watu washakufahamu, umeenda hadi Amerika, umekuja, bila shaka umepata exposure kubwa huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu kingine tofauti ambacho tunamfahamu, wasema hii mimi Julius, umaarufu au muonekano wangu umenifanyia 1 2 3 hadi sasa hivi, ni kitu gani?
Ndio. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu Mungu ndo alipanga mimi niwe hivyo. Mimi asilimia kubwa naendesha maisha yangu kutokana na muonekano wangu. Yaani kipato nakiingiza kutokana na muonekano wangu jinsi ulivyo. Sio kama nimesoma sana, sina elimu kubwa, mimi na diploma tu. Sio kama nimeajiriwa sehemu fulani, lakini muonekano wangu na ule ushawishi ambao niko nao kwenye jamii. Kiufupi mimi ni influencer. Kwa hiyo influencer ni mtu ambaye ana ushawishi kwenye jamii. So kupitia urefu wangu na umaarufu wangu nimenufaika vitu vingi sana. Kwanza kabisa nimesoma. Mimi sikuwa na ndoto za kusoma tena, sababu nilipomaliza darasa 7 baba yangu alikufa. Baba yangu alipokufa, na unajua kabisa wazazi wa kiume hasa baba zetu ndo kichwa cha familia.
Sahihi.
Wanaweza kuendesha watoto na kuhimili familia zao. Kwa mimi baba yangu baada ya kufa, ndoto yangu ya kuendelea sekondari ilififia. Nilikaa kama miaka 2 bila kusoma. Bahati nzuri nilipokuja kuingia kwenye mpira wa kikapu, nikapata bahati, kuna mzee mmoja Kanalidi Kipingu aliniona, akaona kipaji changu akanichukua, akanipeleka kwenye akademiki yake. Kwa hiyo nikawa ninasoma, naendeleza kipaji huku ninacheza huku naendeleza kipaji huku ninasoma pia. Napata elimu, kuna kipaji changu kinaenda. Kwa hiyo kupitia muonekano wangu nimesoma. Nimesoma mpaka form 4.
Pia kupitia muonekano wangu nimepata fursa nyingi, nimekutana na watu mashuhuri, watu wakubwa ambao sikutegemea kama nitakuja kuwaona. Kupitia muonekano wangu nimeenda Amerika. Kupitia muonekano wangu napata madili ya matangazo kwenye makampuni tofauti tofauti. Ndio shughuli ambazo zinaendesha maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie sasa familia. Julius ni kwenye mahusiano moja kwa moja tuingie hapo.
Ndio. Ndio.
Ana mke, ana mchumba, ana mtoto au anaishije? Anaishi na nani nyumbani? Alivyotoka Mwanza moja kwa moja kuja Dar es Salaam.
Kwanza kabisa nilipotoka Mwanza, kumbuka nilikuwa mdogo. Na pia mimi ni mmoja wa vijana ambao wamechelewa. Tuseme naweza kusema katika vijana niko peke yangu. Maana mimi nimechelewa sana kuingia kwenye mahusiano. Nimeingia kwenye mahusiano nikiwa na miaka 27.
Okay.
27. Maana yake toka nazaliwa mpaka nafikisha miaka 27 sikuwahi kukutana na mwanamke yoyote kimwili. Na hapo kuna sababu katikati iliyofanya mimi nikakaa.
Muonekano pia unaingia.
Sio muonekano, kwa sababu mimi katika ukuaji wangu nimekuwa katika mazingira magumu sana, kwa sababu nakutana na watu wanakubeza, kuna wengine wanakutukana bila sababu, kuna mwingine anakukatisha, kukutana na mtu mwingine akwambia huyu jini sio binadamu hivi na hivi. Kwa hiyo vitu kama hiyo. Mimi nishakutana na wadada kama wawili nikiwa na miaka 15, watatu walikuwa wanatembea. Sasa hao ndo walinifanya mimi nisiingie kwenye mahusiano. Nikasema hapa kama vipi mimi mahusiano siwezi, kwa sababu wale wadada kuna mmoja wapo alisema kwamba hata kama dunia ingebadilika watu wote wakapotea wakabaki watu wawili mimi na yeye, alafu aambiwe aolewe na mimi, asingekubali.
Basi.
Sasa mimi siwezi kutembea na mwanamume kama yule. Kwa hiyo kwa mimi kipindi kile nilipokuwa mdogo nilisikia liniingia kichwani. Na sio kama tulikuwa tunafahamia tunapita tu njia tuwapishana. Kwa kuna watu pia wana maneno ya hivyo ya kejeli kuwakatisha watu tamaa. Ya kwa dada alivyoniambia yale maneno kidogo yaliingia kichwani. Nikasema mimi sitokuja kuingia kwenye mahusiano. Sitokuja kudate. Na pia nilifika mbali nikawa najiuliza kweli nitakuja kuoa. Kwani watu wananionaje, wananichukuliaje? Umeona? Lakini pia kipindi hicho pia ilikuwa pia ni fikra za kitoto, kwa sababu umri ulikuwa ni mdogo, nilikuwa sijakomaa pia kiakili. So mimi nimekuja kuingia kwenye mahusiano rasmi na miaka 27. 27 hivi. Ndio mimi naingia kwenye mahusiano, ndo natolewa sijui ndo natolewa bikira sijui nafanyaje. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hata mahusiano yangu pia sija date sana na wanawake wengi. Mimi nimeanza mahusiano 2018. Yeah, nimekutana na mwanamke wangu wa kwanza, tukaenda tukaenda tukaachana. Nikawa na mahusiano mengine pia ya kudumu sana. Ila sasa hivi pia nina girlfriend.
Sasa hivi jimbo lina mwenyewe.
Ila tu sina, ya nina girlfriend.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwenye tumbo la mama na baba?
Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 7.
Okay. Na kwenu wote wewe ndio uko hivyo au wengine wote mko, yani familia nzima mko hivyo?
Familia nzima kwa kawaida kawaida kabisa. Hata na mdogo wangu wa kike, dada yangu yuko kama wewe. Kaka yangu yuko kama huyu jamaa.
Yaani kimo cha kawaida.
Kima cha kawaida. Kwa hiyo mimi nimebahatika kuwa hivi.
Ni urithi pengine mzazi mmoja ni mrefu sana au wote ni warefu au ni kawaida?
Baba yangu ni wa kawaida, sio mrefu sana wala sio mfupi sana. Ni ana urefu wa kati, wa size ya kati. Lakini mimi mama yangu aliwahi kuniambia kwamba nimelisi urefu wangu nimelisi kwa babu, japo sikuwahi kumuona. Wanasema babu yangu alikuwa ni mrefu sana.
Okay.
Babu kizaa baba.
Okay, tuzungumzie matumizi labda ya simu. Tunaona yani muonekano wako, kiganja chako na changu nikiona kama vitu viwili tofauti. Simu ukiwa unatumia haikupi shida kwamba unaona kama kisimu kiduchu yani akijai mkononi?
Ya, ni changamoto. Kwa mfano kama hii at least naweza nikatumia, lakini kutokana kwamba simu ni ndogo na mkono ni mkubwa, sometimes huwa inaweza kaniponyoka, yaani nikajisahau ikaniponyoka ikaanguka. Sasa ile mwanzo wanaita nilikuwa natumia kile kiswaswadu. Kile kiswaswadu ndio kilikuwa kionekani kabisa. Nikishika mkononi hivyo unaweza ukajua sina simu mkononi.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zinakuwepo kwenye kiswaswadu, hata kwenye kuchati hivi vidole vyangu ni vikubwa nini, siwezi kutouch, labda nataka kumwandikia mtu message. Inakuwa ni changamoto kidogo.
Changamoto nyingine ambayo inasababishwa na muonekano wako ni ipi?
Changamoto nyingine ambayo ni kubwa kabisa ni usafiri. Changamoto nyingine ni, ziko changamoto nyingi sana, ni the way ninavyoishi kwenye jamii. Mimi siwezi, sio mtu yule ambaye naishi kama wewe. Wewe unaweza ukatembea popote ukaenda. Unaweza ukafika hata barabarani ukapanda daladala ukaendelea na shughuli zako na hakuna mtu akunani, ila mimi napitia changamoto nyingi sana kiasi kwamba mimi of course mimi bado sijapata usafiri wangu, kiasi kwamba nakuwa natamani nakuwa na pesa ya kupanda daladala, lakini nashindwa kutokana na changamoto za watu. Watu wanaanza kukufuata, kukushangaa, kukusumbua. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo mimi nakutana nayo. Kwa daladala,
Kwa daladala hupandi kabisa. Mara mwisho kupanda lini?
mara ya mwisho nimepanda miaka 2021 nafikiri. 2021 ndio mara ya mwisho nimepanda daladala.
Na ukipanda hiyo si unajikunja sana zile siti si
Ya changamoto kwa kweli. Mimi kwenye daladala kwa mfano nikipanda siti yangu ni ile ya nyuma kabisa katikati. Ile ndio naweza nikakaa, kama mbele hakuna siti, naweza nikakaa nikanyoosha miguu vizuri. Lakini kuna siti zingine ukuta nyuma pia kuna siti. Kwa hiyo inakuwa inaniwia ngumu, unakaa kwa shida. Kwa hiyo ni changamoto kwenye daladala pia, kwa sababu hata kusimama siwezi.
Huwezi.
Naweza nikatoboa daladala yenyewe huko juu. Kwa hiyo kwenye usafiri changamoto sana. Sio daladala tu, hata mabasi ya mkoani ni shida.
Mabasi makubwa ya mkoani?
Ni shida sana kwa sababu mabasi ya mkoani siti zake zile hazina tofauti na za daladala.
Daladala.
Changamoto pia kwenye mabasi. Kwa hiyo mimi usafiri kidogo ambao huwa nasafiri nikikaa niko comfortable. Labda nataka niende mkoani, labda niende sehemu yoyote. Hata kwa mama yangu nikienda kumsalimia huwa ni ndege. Na mimi sana huwa napenda kutumia Air Tanzania. Na ile Bombardier kubwa.
Ni kweli.
Sababu kidogo nakaa fresh na relax. Ila kwa magari ya sijui ni changamoto. Suma kama hapa mimi nimekuja sasa hivi nimetumia pikipiki. Nimepanda pikipiki.
Na pikipiki yenyewe ukiangalia kwa mbali utajua wewe wa nyuma ndo dereva.
Dereva anakuwa haonekani.
Haonekani.
Na pikipiki zenyewe sio kila pikipiki. Mimi napanda hii boxer. Boxer at least ndo nakaa vizuri.
Comfortable kidogo.
Yeah.
Haya, mwisho kabisa unawaambia nini mashabiki zako? Pengine una jambo unataka kulifanya hivi karibuni au watu ambao wanakutizama wanaokufuatilia, unawaambia kitu gani?
Mimi naambia watu wanaotazama Kajenjere TV, kuna mambo mengi yanakuja mazuri. Mimi pia ni mwigizaji. Kiachana na vitu vingine ni mwigizaji, nafanya sanaa. Kwa wale wapenzi wa tamthilia ya Uba nafikiri wanafuatilia, wananiona kwenye Uba. Pia kuna kazi nyingine inakuja very soon ambayo tuko jikoni tunaiandaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naomba tu watusapoti, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi, kazi zetu haziwezi kwenda bila wao. Watusapoti, waangalie, wanunue, unaona ya. Kwa hiyo mimi naambia tu hivyo.
Hivi mtu akiwa mrefu na sauti na yeye anatakiwa iwe nzito eh?
Of course sasa uwezo kwa mrefu na lakini hiyo mimi nahisi ni uumbaji wa Mungu. Ila mimi naonaga watu warefu wengi sauti inakuwa ni nzito, kwa sababu makoromeo yetu pia makoromeo ni makubwa.
Wengi sauti. Okay.
Lazima sauti kidogo iwe kubwa.
Haya, mahusiano yako unayaona wapi?
Yeah.
Maana nisema mwisho lakini ndo namalizia. Mahusiano yako unayaona wapi? Tunakula ubwabwa hivi karibuni au bado kwanza tunajitafuta tafuta vipi?
Mahusiano yako aina nyingi ya jamii au
Yeah, mahusiano yako bwana ya kula ubwabwa, mahusiano gani ya kijamii? Mahusiano ya mchuchu.
mahusiano ya mchumba. Mimi mahusiano yangu sasa hivi yako vizuri, yako vizuri kwa sababu unajua sisi ni binadamu. Binadamu sisi hatujakamilika, pia kuna mambo mengi hapo mbele. Japo hatuombei mabaya, lakini binafsi mimi naona yako vizuri, lakini lolote linaweza kutokea. Naweza nikaachwa au mimi nikamwacha mtu. Yote ni sawa.
Hivi kiatu unavaa namba ngapi?
Kiatu navaa namba 18.
Yes.
Navaa namba 18.
Yaani mimi hapa sijui ni miguu miwili.
Miwili na nusu. Kwa sababu hapo mguu uko ndani, kwa hiyo ukiingiza humu ni
Kiatu chako ni beseni.
miwili na nusu. Hichi kikubwa kweli hiki.
Okay.
Hiki hata mtoto mchanga anayezaliwa leo anaweza kukaa humu kalala.
Katika maisha ya kawaida Julius, nafahamu unajua kupika.
Ndio. Yeah, najua kupika, napika.
Mkali wa jiko.
Na mimi napika sana, napika vibaya mno. Mimi mpaka nahisi kuna wanawake wengine wanazidi kupika.
Kweli? Chakula gani unakipenda unakimudu kukipika kweli kweli?
Mimi najua kupika ugali, najua kupika ubwabwa, najua kupika ndizi, Mboga zote unazozijua mimi najua kuzipika.
Ndio.
Iwe samaki, iwe nyama, iwe mahindi, iwe kuku, iwe nini, najua. Chakula ambacho kinanishinda kupika tu ni biriani.
Okay.
Biriani. Ila vingine vyote najua.
Mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii najua upo, unatumia jina gani?
Ndio. Mitandao ya kijamii kwa Instagram natumia The Giant Julius. Kwa mtu anataka kunifollow Instagram katika The Giant Julius ananipata. Kwenye TikTok natumia Mtu Mrefu TZ. Mtu Mrefu TZ unanipata kwenye TikTok.
Na ndio huo unafanya mazoezi kule.
Mazoezi nafanyaga nyumbani.
Ila unaposti kwenye TikTok mara nyingi.
Naposti kwenye TikTok.
Okay.
Then kwenye YouTube yangu bado ni ndogo, watu wamekuwa wavivu kwenda kusubscribe kule. Ya The Giant Julius pia YouTube.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, kuhusiana na kupika amezungumzia, anajua kupika, tutajua siku hiyo. Hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano yetu na Julius Marwa ama The Giant kama ambavyo anajiita hapa.
Yes.
Kwa hiyo kuhusiana na kupika, analala wapi, anakula chakula kilo ngapi kwa siku pengine, na mambo mengine mengi kuhusiana na nyumbani, itakuwa ni sehemu ya pili ya interview yetu ama mahojiano yetu na bwana Julius. Usikose sehemu hiyo ya pili, maana hiyo itakuwa ni kula kujigaragaza. Amesema mwenyewe anajua kupika, tutakula chakula chake, tutaona anapolala, tutaona anajihudumiaje akiwa nyumbani.
Yeah.
Usikose sehemu hiyo ya pili. Lakini kikubwa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuandalia. Na nyuma kamera yuko Edson Roikiza, mimi ni Zainab Mtima. Hadi wakati mwingine.